Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linafanya uchunguzi wa tukio la kuokotwa kwa ndugu Edgar Edison Mwakalebela maarufu kama Sativa mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Dar es Salaam Mbezi kwa Msuguri, anayefanya biashara ya miamala ya fedha na michezo ya kubahatisha akiwa na majeraha kichwani. Baada ya kuokotwa, alieleza ya kuwa alitekwa tokea tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2024 akitokea kwa rafiki yake akielekea nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri, ndipo ambapo alitekwa na watu ambao hawakuweza kuwatambua na kumpeleka hadi jijini Arusha na baadaye mkoani Katavi na kutekelezwa katika pori la hifadhi ya taifa ya Katavi. Hii ni taarifa ya jeshi la polisi ambayo pia inaendelea kusema ya kwamba hivi sasa anaendelea na matibabu wakati uchunguzi wa tukio hili ukiendelea kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiuchunguzi. Sasa hii ni taarifa ambayo imetolewa na Caster C Ngonyani SACP, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kuhusiana na kile ambacho kiliweza kumtokea Sativa, mkazi wa Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam, mmoja kati ya wafanyabiashara wa kutoa huduma za kifedha pamoja na michezo ya kubahatisha. Tutaikumbuka hii taarifa, lakini kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba kijana Edgar Mwakalebela mwenye umri wa miaka 27 maarufu kwa jina la Sativa, ambaye alitoweka Dar es Salaam Juni 23, 2024 na kupatikana akiwa amejeruhiwa usiku wa kuamkia Juni 27, 2024 katika hifadhi ya Katavi. Alizungumza mengi kwa siku ya jana ambapo alisema ya kwamba alitekwa tokea usiku wa Juni 23 kisha akawa amepelekwa kwenye karakana iliyopo kituo cha polisi Oysterbay, Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa kwenda Katavi ambako pia alipigwa risasi ya kichwa iliyopenya kwenye taya na kuharibu na kuwa imeharibu meno yake. Na baada ya hapo pia kama ameongeza ya kuwa akiwa hospitali ya Mpimbwe, Sativa amesema ya kwamba nilitekwa Jumapili ya Juni 23, 2024 saa 1 usiku na kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay. Najua kituo cha Oysterbay hawana taarifa zangu, lakini walinipeleka kwenye karakana ya kituo cha Oysterbay ambapo nililala mpaka kuanzia saa 2 usiku hadi saa 5:20 asubuhi, kisha wakaja kunichukua washikaji ambao nimekuwa nao kwa siku zote hizo kuanzia Jumatatu ambapo wamenipiga risasi ya kichwa. Aliendelea kwa kusema ya kwamba Mungu ni mwema, nimepigwa kichwani, lakini Mungu ameipitisha kwenye taya, lakini ameipitisha kwenye taya. Hivi tunavyoongea meno yangu upande wa kushoto ya chini yanahitaji kwenda kufanyiwa marekebisho. Akuishia hapo, Sativa aliendelea kwa kusema ya kwamba nawashukuru wa Tanzania, mimi sipo online tangu Jumapili, lakini nimesikia kuna movement zinaendelea, washikaji wamenipigania huko upendo ni mkubwa sana, Mungu awabariki. Na washukuru wananchi wa Mpanda wanaonesha upendo mkubwa sana. Nimepatiwa usafiri, nimepewa ambulance, love ni kubwa sana, Mungu awabariki. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza Sativa wakati akiwa hospitali, lakini itakumbukwa siku mbili baada ya kutoweka kwa Sativa, ilikuwa ni Jumanne ya Juni 25, 2024, moja kati ya vituo ama moja kati ya vyanzo iliweza kufika kituo cha Oysterbay, moja kati ya vyanzo vya habari viliweza kufika katika kituo cha Oysterbay ili kupata taarifa za kipolisi, ambapo polisi walikiri kuwa ndugu zake Sativa walilipoti kutoweka kwa ndugu yao na kusema ya kwamba jeshi linaifanyia Uchunguzi taarifa hiyo na itazungumza uchunguzi ukikamilika. So hizo ni taarifa ambazo zilitolewa na kituo cha polisi cha Oysterbay baada ya kuwa imefuatwa na moja kati ya vyanzo vya habari nchini. Mimi naitwa Manoni, lakini hizi ni updates ambazo zitaendelea kukufikia kila mara kupitia Wananchi TV. Maoni yako, chochote ambacho unacho, kama pia una taarifa exclusive na uko mbali, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia contact zetu, kupitia mawasiliano yetu ambayo tumeyaweka hapo chini. Iangalie vizuri, tuangalie vizuri hapa kwenye chaneli yetu, kisha hakikisha kwamba unaendelea kushirikiana na sisi katika kutupatia matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea kwenye maeneo tofauti tofauti. Mimi naitwa Manoni, hadi wasaa mwingine, na hii ni Wananchi TV. Chao.